Bernard Mwakyembe ni diwani mstaafu wa kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke. Ndugu zangu wa Tanzania, nilichotaka kusisitiza hapo mwisho ni kwamba kuna watu wamekuwa wakitukana kwenye mitandao, wamekuwa wakikejeli kwenye mitandao. Ndugu zangu wa Tanzania, tusiwaige hao watu, hawaishi Tanzania. Mtu yuko Marekani, mtu yuko sijui nchi gani, mtu yuko Sweden, lakini yeye ndo kutwa anachochea vuguvugu la vurugu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuwe makini sana. Sheria za kuilinda nchi hii bado ziko pale pale. Nitatoa mfano, kuna dada yetu anaitwa Mange. Amekuwa toka juzi anatukana, anamtukana rais, anatukana viongozi, lakini sio Mange, tuna kaka anaitwa Abiudi, na amekuwa akitoa maneno ya shiti, maneno ya kila namna ya ajabu ajabu ya kutukana serikali. Lakini ndugu zangu, hao watu hawapo Tanzania. Kwa wewe ambaye maskini mwenzangu ambaye tunaishi kwenye mazingira magumu huku, na wewe unaingia kwenye mitandao unaitukana serikali. Hapana, tujibishane kwa hoja, sio kwa matusi. Na serikali itafika sehemu nayo itachoka, kwa sababu serikali gani ambayo unakuwa unaitukana, unamtukana rais matusi ya nguoni, unatukana viongozi matusi ya nguoni. Na serikali itachoka. Hata sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tutafika sehemu tutachoka, na sisi tutaanza kujibu mapigo, na kitu ambacho sio afya kwa serikali, sio afya kwa nchi yetu. Tushindane kwa hoja za msingi. Serikali imeleta hoja za kuwatoa Watanzania hapa kuwapeleka mbele, kwamba wamegundua kwamba serikali imegundua kwamba bandari hakuna kinachofanyika. Kinachofanyika pale ni wizi na upigaji. Serikali haiwezi kuenda, ikaamua kuwaleta DP World watusaidie kutukusanyia mapato mengi ya kutosha, kuhakikisha watu wanapata ajira ya kutosha, lakini kuipendezesha jiji la Dar es Salaam ili angalau na sisi tufanane na maeneo mengine. Lakini kuna watu wachache wamekuwa wakipiga kelele na kuwashawishi Watanzania. Kwa mimi niwaombe Watanzania wenzangu ambao tunaitakia mema nchi yetu, Watanzania ambao tunamuelewa Mama Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono mama yetu mpendwa, tuiunge mkono serikali yetu, tuiunge mkono viongozi wetu ambao wanachapa kazi usiku na mchana. Hakuna anayetaka uharibifu, hakuna anayetaka ujambazi kwenye nchi yetu, hakuna mtu anayekubaliana na hilo. Lakini tunapoona mema yanafanyika, mazuri yanafanyika, tunapaswa wote kwa pamoja, iwe uwe mpinzani, uwe wewe Chama cha Mapinduzi, uwe wewe chama tawala, wote kwa pamoja tumuunge mkono mama yetu Samia. Mama amekuwa mzuri sana, mama amekuwa mtengeneza demokrasia kwenye nchi hii. Leo vyama vya upinzani wanaweza kuongea chochote, hajawapa kwamba kuongea chochote sasa ndio watukane matusi. Hapana, katoa free, watu wawe na uwezo wa kuzungumza, watu wawe na uwezo wa kufanya mikutano, watu wawe na uwezo wa kuishauri serikali, kwa sababu upinzani wanapozungumza kwenye mikutano yao, serikali ndio inapata chansi ya kuweza kujirekebisha. Lakini sasa kuna watu wanatumia hiyo opportunity vibaya. Opportunity hiyo watu wanatumia kutukana serikali, opportunity hiyo wanatumia kutukana chama ambacho kinaongoza serikali, kitu ambacho hakina afya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaomba sana, hebu tuungane kwa pamoja, tuwape hawa ndugu zetu ili tuone tunatokaje hapa kwenda mbele. Na kama utakuwa na changamoto, serikali iko wazi, tutaishauri serikali. Kama hawa jamaa tumewapa miaka hii miwili, mitatu, minne, mitano, tumeona hapana, hatuendi tunakotaka, hebu tuvunje mkataba. Hatutakuwa wa kwanza sisi kuvunja mkataba na hao wa DP World. Kuna watu washavunja mikataba, yale waliyokubaliana wameona hayajafanyika, washavunja, lakini sio hawa tu. Tuna makampuni mengi kutoka nje. Magufuli alishavunja mikataba hapa. Kwa hiyo tunaamini kwanza tuingie, na kama tutaona kama kuna mambo ambayo hayajakaa vibaya, yamekaa vibaya, hapo tutavunja mkataba, hapo tutajiondoa, kwa sababu nchi ni yetu, mamlaka tunayo. Hata kama kuna vipengele vinasema ukiingia hamna kutoka, sio kweli. Hakunaga biashara namna hiyo. Unaweza ukaingia na unaweza ukatoka vile vile. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mimi ya kwangu ni hayo. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia niwashukuru sana serikali yangu, na niendelee kuwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuiombea nchi yetu, nchi yetu ikiwa salama na tuko na amani ya kutosha. Asanteni.